Ni hoja iliyoibuka wakati wa matangazo ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana, ambapo kati ya wanafunzi 444,000 waliofanya mtihani huo, 5974 walikuwa chini ya umri wa miaka 16, mwenendo ambao Wizara ya Elimu inanuia kukomesha kupitia kwa mwongozo wa elimu ya msingi wa mwaka 2015 ambao utawekwa kwenye gazeti rasmi la serikali mwaka ujao. Kulingana na mwongozo huo, watoto chini ya miaka 6 hawataruhusiwa kujiunga na darasa la kwanza na vilevile wale chini ya miaka 18 kufanya mtihani wa kidato cha nne. Hata hivyo, hadi pale mwongozo huo utakapofanywa kuwa sheria, walimu wakuu wametakiwa kuwasajili wanafunzi walio na umri wa chini kufanya mitihani ya kitaifa. Hii ni kufuatia lalama kwamba baadhi ya shule zimedinda kuwasajili wanafunzi walio na umri mdogo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.